Huyu ni Michael Charles mwenye umri wa miaka 34, baba wa watoto watatu. Makazi yake ni Bunda mkoani Mara. Miaka 4 nyuma ungemkuta Charles akiwa kwenye harakati zake za kujipambania yeye na familia yake. Ila leo Charles yupo kitandani kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Na hii ni baada ya kupata ajali ya gari akiwa njiani kuelekea Mwanza, eneo la Masanza Kona.
Niliona giza ghafla, kaona shimo kubwa kweli. Sasa nilipolikwepa lile shimo tu, ndio hapo mimi nilipopata hii ajali.
Oktoba 25, 2019 ni kumbukumbu yenye maumivu kwa kijana huyu, kwani ndio siku aliyopata ajali na kupelekea kuvunjika pingili ya shingo na uti wa mgongo, na hii ni kwa mujibu wa madaktari.
Nimevunjika pingili ya shingo na uti wa mgongo umepata shida na mshipa wa fahamu umechanika.
Leo hii Michael hana tena uwezo wa kutembea kwa miguu yake wala kula kwa mikono yake, kwani hata haja hutumia mpira. Kitu kinamuumiza Michael ni kuwa miezi 2 mara baada ya kupata ajali, mke wake aliondoka kwa kushindwa kuvumilia hali ya mume wake, licha ya kuwa walipata watoto.
Kuna wanawake wengine wanakupenda ukiwa mzima, ukishapata ajali. Mimi mke wangu nimekaa naye miezi 2. Baada ya miezi 2 kuisha, mwanamke alinikimbia. Kwa hiyo toka hapo mpaka sasa tuseme ni miaka 3 sina mke, yani mimi nasaidiwa tu na ndugu zangu na wajomba na shemeji yangu basi.
Familia ya kijana huyu imeuza kila kitu ili tu ndugu yao arejee kwenye hali yake ya mwanzo, ila pesa bado haijatosha. Kwa mujibu wa kijana Michael, anasema kinahitajika kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 20 ili afanyiwe upasuaji wa nyonga na huenda ikarejea kawaida. AyoTV millardayo.com mara baada ya kupata taarifa ya maumivu ya kijana Michael imefunga safari hadi Bunda, mtaa wa Nyasura, mkoani Mara, na hapa ndipo alipohifadhiwa na dada yake, japo anaeleza ana miaka 2 hajarudi kliniki kwa kukosa pesa, licha ya kutakiwa kurudi kila baada ya miezi 2 katika hospitali ya kanda ya Bugando Mwanza. Naitwa Dola Tizadei nikiwa na Edo Lucas. Karibu kuyasikiliza maumivu ya kijana Michael. Bwana Michael, pole sana.
Asante.
Siku hiyo unapata ajali miaka hiyo ambayo imepita, ni nini ambacho unakikumbuka na kikapelekea mpaka leo upo kitandani kwa zaidi ya miaka 3?
Mimi nilipata ajali, nilikuwa ninatoka Butiama naelekea Mwanza. Lakini kabla sijafika Mwanza, kivuka Lamadi kuna sehemu moja inaitwa Masanza Kona hapo. Hapo ndio nilipopatia mimi ajali. Na ajali yenyewe nilipata, niliona giza ghafla. Sababu ajali yenyewe nilipata saa 10. Saa 10 usiku alfajiri, saa 10 alfajiri. Na yani taa zilikuwa zinawaka tu vizuri, lakini ghafla nikaona giza mbele. Kuja kutamaki hivi nikaona giza limenipotea. Muda huo taa zinaendelea tu kuwaka kama kawaida. Nikapikicha, nikaweka macho, mkono kwenye macho. Kapikicha lile giza likapotea. Nimeenda enda mbele kuangalia mkono wangu wa kulia pande wangu, nikaona shimo kubwa kweli. Sasa nilipolikwepa lile shimo tu, ndio hapo mimi nilipopata hii ajali.
Pole sana. Kwenye gari ulikuwa mwenyewe au kulikuwa na watu wengine ambao ulikuwa nao?
Kwenye ajali nilikuwa nina mwenzangu, kwa sababu mimi nilikuwa najishughulisha na mambo ya ufundi, fundi umeme, kwa hiyo nilikuwa na msaidizi wangu. Kwa hiyo mimi, yani yeye hakuumia, mimi tu ndio niliumia mpaka kuwa hapa mpaka sasa hivi.
Sawa. Mara baada ya kupata ajali, ni ulijitambua kwa wakati ule ama ukajikuta uko hospitali na nini kiliendelea?
Baada ya kupata ajali, yani mwili wote ulikufa ganzi kuanzia kwenye shingo, mikononi mpaka miguuni. Yani pale nilijihisi sina miguu wala sina mikono. Na kusema ukweli sikuzimia. Yani nguvu za kuita watu nini na nini zilikuwa hazipo. Kipindi lile gari linaanguka, lilianguka karibu na mji. Kwa hiyo ni mama tu ndo alitoka Kaja akakuta lile gari limebinuka binuka, ndo akapiga yowe, ndio watu wakaja kuniokoa hapo. Baada ya kuniokoa hapo wakanibeba kwenye pikipiki, nikashindwa kukaa kwa sababu tayari mgongo umeshapata hitilafu na shingo tayari limeshavunjika. Kwa hiyo siwezi kukaa wala siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo ikabidi wanilaze. Bahati nzuri kuna ice ilikuwa inapita pale, ile ice ikaja ikashusha abiria wote wakanipeleka kwenye ka dispensary hapo jirani. Ndio.
Sawa. Na Bugando ulipelekwa hospitali ya rufaa ya Bugando, sio? Na Bugando umekaa kwa muda gani?
Baada ya kukua pale kwenye kale ka dispensary, daktari wa pale akaniambia, bwana wewe huna uwezo, sisi hapa hospitali kwetu hatuna uwezo wa kukuhudumia. Kwa hiyo hapa sisi cha msingi tutakachofanya, tutakusaidia kukuwekea mpira wa kukojolea na tutakuandikia hapa nani rufaa wakupeleke Bugando. Kwa hiyo nikatolewa hapa, nikatolewa kwenye hiyo dispensary, nikapelekwa moja kwa moja mpaka Bugando. Na nilipofika Bugando, madaktari walinipokea kwa haraka sana. Wakaniambia niende nikapiga MRI, sijui kuna kipimo kinaitwa MRI ili waangalie shida ni nini. Ndio majibu yakaja kwamba nimevunjika pingili ya shingo na uti wa mgongo umepata shida na mshipa wa fahamu umechanika. Kwa sasa kulingana na hospitali zetu hizi gharama ni kubwa. Bugando nilikaa mwezi mmoja tu nikashindwa gharama za Bugando. Mimi ndo mtafutaji nyumbani kwangu pale, huduma zikawa ni changamoto.
Ukiwa bado pale hospitali, ni madaktari walikushauri nini mara baada ya kupata matibabu na wakasema umeumia kwa kiasi hicho? Walishauri nini? Kwamba tatizo linaweza kutibika na ukarejea kawaida ama walisemaje?
Madaktari waliniambia kupona nitapona na nitarudi kwenye hali yangu, lakini sasa kupona kwenyewe ni gharama, kwa sababu hapo ukiangalia nimevunjika pingili ya shingo, uti wa mgongo umepata shida, nyonga ya kulia nayo imevunjika. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinahitaji gharama. Kwa hiyo endapo nitapata fedha, Mungu akinisaidia nitapona na nitarudi kufanya kazi zangu kama kawaida.
Okay, na wamedai kama kiasi gani pengine kinahitajika?
Madaktari wamesema kwamba kwanza kipimo chenyewe, kurudia tena kipimo kingine ni 400,000. Nyonga kuifanyia operation ni laki, waliniambia yani kukaa sawa milioni 17. Na ukiweka na huduma zingine na ukiweka kwenye pingili za shingo huku pia napo hiyo ni hela. Kwa hiyo yani ukipiga mahesabu ni kama kwenye milioni 20 na kitu, umeona. Kwa hiyo mimi endapo nitapata hiyo hela, naamini nitapona na nitarudi kwenye hali yangu na nitatembea.
Okay, wakati unapata ajali ilikuwa ni gari ya kazini ama vipi, na wao wamesemaje katika kukusaidia pengine kukupa chochote?
Gari haikuwa gari ya serikali, haikuwa gari ya kazini wala ilikuwa ni gari tu ya mama mkwe wangu. Ndio alinipa na nini nifanyie hiyo kazi.
Sawa, lakini miaka 3 kitandani ni muda umepita. Kipindi hicho chote nini kilikuwa kinaendelea? Yaani ni nini kinaendelea? Ni bado unapatiwa matibabu ama ni kwa sababu pesa ilikosekana ndio ukaamua kurudi nyumbani?
Changamoto ni pesa kwa sababu Bugando pale ukikaa ni hela. Kwa hiyo hela ilivyokuwa hamna, ikabidi tu nirudi nyumbani. Endapo hela itapatikana, nitapata matibabu na nitapona tu. Madaktari wao wanavyosema kwamba mimi nitapona na nitarudi kwenye hali yangu. Sababu wanavyosema wanasema mimi sikupata spinal cord injury. Mimi ni mishipa ilifanyaje? Ilikandamizwa, sasa inatakiwa mishipa ile inyooshwe. Sijui wafanye operation mishipa inyooshwe, nirudi kwenye hali yangu.
Hapo ulipo sasa hivi ni kitu gani ambacho huwezi kukifanya?
Yaani hapa kila kitu siwezi. Mimi hapa kila kitu ni mpaka nisaidiwe. Yaani ukiangalia mikono hii kama unavyoona hivi, hii vidole vyote vimekufa ganzi. Yaani kushika nashika kitu kwa kutetemeka sana. Yaani hata kula nitajaribu kula mwenyewe, Yaani ni vitu vichache sana ambavyo naweza nikavifanya mwenyewe, lakini kila kitu lazima nisaidiwe. Kujisaidia lazima nisaidiwe. Mpira wa mkojo ukijaa lazima waje watoe wapeleke kuogeshwa, wanipeleke waniogeshwe. Yaani hamna ninachoweza kusema eti nikafanya kitu mimi mwenyewe kabisa kikaeleweka, hamna.
Kujisaidia, unatumia nini wakati wa kujisaidia? Kwa sababu naona kuna mpira pia hapo.
Hapa kukojoa ndo kama hivyo natumia mpira ukijaa wananitolea, na haja kubwa pia ikinibana ninatumia vitambaa, natandika hapa vitambaa, wananigeuza, najisaidia, wananitawaza, wanaenda kutupa. Hiyo inakuwa imeisha kama hivyo.
Hapa ulipo ni kwa nani yako?
Hapa nilipo nipo kwa dada yangu. Hapa nipo kwa dada yangu, ndio nipo hapa kwake ambao yeye ameolewa. Kwa hiyo niseme tu hapa nipo ni kwa shemeji yangu, ndio anayenihudumia hudumia yeye.
Sawa. Vipi ndugu na jamaa wamejaribu kujichanga kwa namna yoyote kupata hiyo milioni 20 na nini kimeendelea?
Ndugu yangu, najua mpaka kutoka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, sasa hivi natafuta mwaka wa nne. Najua familia zetu hizi za mazingira ya chini wamenisaidia kunitoa huko mpaka kufika hapa, na wenyewe wamekwama. Ndio maana unaona sasa imebidi niombe tu wa Tanzania wanisaidie. Yaani kusema ndugu, kweli hadi mimi mwenyewe imefika hatua nimeona kweli wameshindwa.
Wakati unapata tatizo ulikuwa na familia kwa maana ya mke na watoto labda?
Nilikuwa na familia na watoto. Kuna wanawake wengine wanakupenda ukiwa mzima. Ukishapata ajali, mimi mke wangu nimekaa naye miezi miwili. Miezi miwili. Sasa hivi huu ni mwaka wa tatu, familia haipo. Mwanamke.
Unamaanisha miezi miwili baada ya kupata ajali ndio ulikuwa naye ama?
Yaani nilipopata ajali nikakaa naye miezi miwili. Baada ya miezi miwili kuisha mwanamke alinikimbia. Kwa hiyo toka hapo mpaka sasa tuseme ni miaka 3. Sina mke, yaani mimi nasaidiwa tu na ndugu zangu na wajomba na shemeji yangu basi.
Of course na namna ninavyokutazama ni kweli unapata maumivu. Ni kwa kiasi gani inakuumiza hii hali, yani maumivu kwa kiasi gani yanakuumiza?
Yaani unajua ndugu yangu, ukiwa mzima ghafla, yaani tuseme yaani ukiwa mzima ghafla tu unakuwa mgonjwa ni hali ngumu sana. Mimi nimeteseka kwenye kitanda hapa miaka 3, natafuta mwaka wa 4. Na kila siku maumivu ni makali sana. Ukichukulia umevunjika nyonga, inatakiwa ujigeuze ujisaidie. Mgongo unauma, shingo linauma, mikono ndo kama hiyo haifanyi kazi. Yaani unakuta hata muda mwingine inabidi tu uache kula ili usisumbue wale wanaokuuguza, yaani usiwasumbue kwa sababu unajua haja ya mtu mzima ni changamoto. Kumhudumia mtu mzima ni kazi ngumu. Lakini nashukuru bado wanapona mimi wanapambana na mimi hivyo tu pole pole.
Sawa. Huwa unahudhuria labda clinic Bugando ama inakuwaje?
Bugando nilikuwa naenda. Shemeji yangu alikuwa anajitahidi sana kunipeleka. Lakini sasa unajua inafika sehemu, yeye ana watoto anasomesha, yeye ana familia, ana nini. Kwa hiyo imefika sehemu sasa tumekwama. Japo inahitajika niwe naenda kliniki kila baada ya miezi kadhaa. Lakini sasa kulingana na hali, sasa hivi nina muda sijaenda kliniki, lakini wanahitaji niwe naenda kliniki. Na mimi kutoka hapa kwenda kliniki sipandi basi, mimi ni gari itakodiwa, litalazwa lile godoro pale, linatandikwa lile pale, wananiweka kwa nyuma, ndio wananipeleka.
Na sasa hivi una muda gani tangu haujahudhuria clinic?
Sasa hivi na kama miaka 2 sasa.
Miaka miwili.
Sijahudhuria.
Sasa huoni kama huenda labda tatizo huenda likawa limeongezeka kutoka pale ulipokuwa mwanzo na sasa hivi?
Uzuri waga nampigia daktari, nakuwa namueleza eleza, namwambia kwa sasa niko hivi na hivi, ananiambia jitahidi pate pesa uje. Yaani wewe uhakika wa kupona unao ni mkubwa, wewe ukuhuzurika sana, ila ni gara, wewe ni hela tu ndo hauna.
Pole sana. Kipi ambacho of course mguuni pia ulipata tatizo miguu ama?
Yaani baada ya kupata ajali kwenye uti wa mgongo, Na nyonga kuvunjika. Kwenye miguu yenyewe ni mizima. Yaani hapo kwenye miguu penye mtu akinigusa kule kwenye miguu namsikia. Yaani mtu akinishika popote namsikia. Miguu yenyewe haikuvunjika popote, ila ni nyonga, mgongo pamoja na shingo basi. Ndio nilipata shida.
Kipi ambacho unakisema kwa Watanzania ambao wanatufuatilia kupitia Ayo TV? Nini ambacho unakisema ili uweze kunyanyuka tena na kuendelea na shughuli zako?
Unajua bwana, ndugu yangu wanasema kwamba mtu anapopata tatizo usijifiche, jitokeze. Nimekaa miaka 3 lakini nimefika sehemu sasa nimelemewa, inabidi tu nijitokeze kwa Watanzania wani support. Sio kwamba mtu labda mtu akikuona anasema labda huyu mtu yuko hivi, hamna. Hizi ni shida ambazo zinatakiwa tusaidiane sisi binadamu. Mimi ni cha kwanza kabisa ni muombe Mama Samia anisaidie hata kunitibu nyonga hii. Ikinisaidia hii nyonga nikapata matibabu pia nitashukuru. Wa pili, hata Kassim Majaliwa waziri mkuu, hata akinisaidia hicho kibaskeli cha umeme nitashukuru sana. Makamu wa rais na yeye, na hata naye akinisaidia kunitibu hata mgongo chochote naye anisaidie. Na pia nimuombe spika wa bunge Tulia Ackson naye anisapoti. Bunge la Jamhuri ya Muungano nao linisaidie. Viongozi wote wa serikali nao wanisaidie. Watanzania wote, mimi sibagui hela. Mtu akinitumia 200 ndio alionayo, huwezi kulaumu. Pia nitashukuru kwa Watanzania, naombeni. Mimi ni binadamu wenzao, nimepitia kwenye hii changamoto. Leo niko hivi, kesho mwingine. Kwa hiyo tusaidiane kwenye shida na raha. Niombe vilabu Simba, niombe Yanga, wasemaji wa Simba kama wakinisikia pia nao wanifanyie mchango huko wanapozunguka, hao ni watu wakubwa.
Sisi tunakutakia, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie upone, watu wa Tanzania waguswe na utakachokusaidia basi Mwenyezi Mungu akujalie upone kwa uwezo wake yeye. Kwa hiyo pole sana na tunakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu urejee katika majukumu yako ya kawaida.
Japo hapa napitia ni maumivu makali mno. Niwashukuru nyinyi mmejitoa kutoka huko mlikotoka mpaka hapa. Mungu awasaidie. Muendelee na kazi zenu, Mungu awabariki, awazidishie pale mlipotoa.